BBC asubuhi hii.
The Queen, who today we are celebrating her life, having passed on, became queen while she was in Kenya at Treetops. That is very sentimental to the people of Kenya.
Siku moja baada ya kutawazwa kuwa rais wa Kenya, William Ruto ameelezea ushirikiano wa miaka mingi kati ya Kenya na Malkia wa Uingereza. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aishutumu Urusi kwa mashambulizi yaliyolenga bwawa, akidai yanaharibu historia ya taifa hilo. Na wakati dunia hii leo ikiadhimisha siku ya demokrasia, katika gumzo tunadadisi dhana pana ya demokrasia.
Ni swali ambalo lazima tujiulize kwa undani. Je, tunafuata demokrasia ya nani? Ama sisi tunaweza kupata nafasi ya kujimudu na kuwa na ubunifu, demokrasia ambayo itatufaa sisi wenyewe.
Lakini awali ya yote ni muktasari wa habari za dunia unaosoma kwako na Hamida Abubakar.
Asante sana Martha. Maelfu ya waombolezaji nchini Uingereza wanaendelea kumiminika katika ukumbi wa Westminster jijini London kuaga mwili wa Malkia Elizabeth wa Pili, huku foleni ya watu ikishuhudiwa takriban kilomita 4 wakitoa heshima zao za mwisho. Shughuli hii itakuwa hivi mpaka wakati malkia atakapozikwa siku ya Jumatatu. Watu wengi wamebubujikwa na machozi, askari wakipiga saluti mbele ya mwili wa malkia. Awali Mfalme Charles na baadhi ya wakuu wengine wa familia hiyo ya kifalme walisindikiza jeneza lililobeba mwili wa malkia wakiwa kwenye aina ya kigari kilichovutwa na farasi kutoka kasri la Buckingham hadi Westminster. Hawa hapa baadhi ya waombolezaji.
Complete surprise how fast the queue has moved. It's just zoomed along.
Ni jambo la kushangaza jinsi foleni inavyosonga.
It started moving before 5, which we didn't expect.
Ilianza kusonga haraka kuanzia saa 11 jioni, jambo ambalo hatukutarajia.
We packed quite heavily for our endurance test a long time, and actually we've not needed any of that food and warm clothes.
Tumekuja katika mtihani mkubwa wa uvumilivu, wala hauhitaji chakula ama nguo za joto.
So that's been really positive, and it's been really well organised and really good spirits amongst people and security and stuff.
Kwa hivyo imekuwa jambo la kutia moyo na kila kitu kimepangwa vizuri kutoka kwa wananchi na usalama hali kadhalika.
Definitely, I would do anything like this.
Kwa hakika ningefanya kitu kama hiki.
We did have breaks in between and there wasn't a problem.
Tumekuwa na mapumziko ya hapa na pale na hilo halikuwa tatizo.
You could get back to your queue.
Ulikuwa unaweza kurudi kwenye foleni yako.
Definitely, I would do anything like this. We did have breaks in between and there wasn't a problem. You could get back to your queue.
Rais wa China Xi Jinping na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin wanatarajiwa kukutana kuzungumzia vita vya Ukraine na masuala mengine yanayogusa jumuiya ya kimataifa na kikanda. Zaidi na Veronica Mapunda.
Serikali ya Kremlin imesema wawili hao watakutana Uzbekistan katika mkutano wa kilele ambao umekusudia kuyaonyesha mataifa ya magharibi kile alichokiita mbadala. Rais Xi Jinping anafanya safari yake ya kwanza nje ya nchi tangu janga la korona lilipozuka. Anawania muhula wa tatu wa kihistoria huku uhusiano na Bwana Putin na mataifa ya magharibi ukidorora zaidi kufuatia vita vya Ukraine. Bwana Xi Jinping alizuru nchini Kazakhstan kama kituo cha kwanza siku ya Jumatano, ambapo alitua katika mji mkuu wa Nur Sultani katika ziara yake ya siku tatu, na baadaye alisafiri hadi Uzbekistan ambapo alikutana na Bwana Putin katika mkutano wa shirika la Shanghai ambao utaanza leo na kukamilika kesho Septemba 16.
Na ripoti mpya iliyotolewa na tume ya Lancet inayoshughulikia masuala ya matibabu imekosoa viongozi wa mataifa pamoja na shirika la afya duniani kwa kufeli pakubwa katika kushughulikia janga la COVID-19 lililosababisha vifo vya mamilioni ya watu. Ripoti hiyo imeweka wazi kushindwa kwa serikali katika kuzuia virusi hivyo kwa njia inayofaa, sera ya afya ya umma na ushirikiano wa kimataifa. Vilevile imeongezea kuwa shirika la afya duniani lilikuwa linatoa mwongozo kuchelewa katika masuala muhimu ikiwemo kuunga mkono vizuizi vya usafiri wa kimataifa na kuidhinisha umma kuvaa barakoa. Hata hivyo, WHO imesema ripoti hiyo imetafsiri vibaya hatua zake za kwanza za kushughulikia janga la COVID-19. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Hamida Abubakar akiwa Nairobi. Hii ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia FM na redio ya shirika nchini Tanzania. Tusikilize kupitia Radio 1, Radio Free Africa na Radio 5. Wakati kule nchini Kenya ni kupitia Nyota FM na Uganda Voice of Karamoja. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com. Hii leo uko nami Martha Saranga.
Karibu. Katika mojawapo ya majukumu yake ya kwanza, rais mpya wa Kenya William Ruto ametia saini kitabu cha maombolezo cha Malkia Elizabeth wa pili katika makao ya balozi wa Uingereza jijini Nairobi. Rais Ruto amemtaja Malkia kuwa rafiki mkubwa wa Kenya ambaye alichangia pakubwa katika kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Ameyasema hayo wakati akizungumza na mwandishi wa BBC Richard Kagoe siku moja baada ya kutawazwa kwake. Halima Nyanza anaangazia taarifa hiyo wakati ambapo maombolezo nchini Uingereza kufuatia kifo cha Malkia yakiendelea.
First, the Queen.
Ni Rais wa Kenya William Ruto akielezea urafiki uliokuwa kati ya Malkia Elizabeth wa pili na Kenya na mafungamano yaliyopo kati ya nchi hizo mbili.
First, the Queen, who today we are celebrating her life, having passed on, became queen while she was in Kenya at Treetops.
Kwanza, malkia ambaye leo tunasherehekea maisha yake baada ya kuaga dunia aliupata malkia wakati akiwa Kenya.
That again is sentimental. When that we had because of that
Huu ni upendo kwa watu wa Kenya kwamba tukio hilo lilitokea kwa sababu ya uhusiano uliopo kati ya Kenya na Uingereza.
that we were
Na tena wakati malkia alipokutana na waziri mkuu mpya ni siku ambayo rais mpya wa Kenya alithibitishwa kwamba ameshinda uchaguzi.
and again,
Hivyo Bi Truss na mimi tumepata madaraka kwa wakati mmoja.
when she met the new Prime Minister, that's
Hiyo tayari inaonyesha uhusiano kati ya Kenya na Uingereza. Hata hivyo, kwa niaba ya serikali ya Kenya na kwa niaba ya watu wa Kenya na kwa niaba yangu binafsi, tunatoa pole kwa watu wa Uingereza pamoja na familia ya malkia.
So,
Pia tunampongeza mfalme mpya wa Uingereza kwa neema ya Mungu.
Madam Truss,
Tutaungana na Uingereza katika mazishi ya malkia.
in the funeral of Her Majesty the Queen.
Aidha, Rais wa Kenya William Ruto amezungumzia pia Jumuiya ya Madola ambayo ndiyo kiungo maalum kilichounganisha bara la Afrika na Uingereza, jumuiya ambayo Malkia aliiongoza kwa kusema kuwa ni jumuiya ambayo imeleta pamoja nchi nyingi, kubadilishana uzoefu, kufanya kazi pamoja na kujifunza kile ambacho kilishindikana. Ameelezea pia mtazamo wake juu ya umuhimu wa kuangalia upya ni jinsi gani Jumuiya ya Madola itakavyokuwa na jukumu kubwa katika uchumi wa nchi wanachama, kuhakikisha kwamba hakuna anayeachwa nyuma na pia kusaidia nchi zilizo nyuma kiuchumi ambazo ziko ndani ya jumuiya hiyo. Rais Ruto pia amezungumzia nafasi ya Kenya katika jumuiya ya kimataifa.
Before we discuss the international community, is to consolidate our position as Kenyans.
Lakini kwanza, kabla hatujajadili jumuiya ya kimataifa, ni kushikamana kama Wakenya.
I have taken the position, and I have committed myself that my administration will bring all citizens together,
Nimeahidi kwamba utawala wangu utawaleta raia wote pamoja bila ya kujali nani alimpigia kura nani. Tutafanya kazi pamoja kulijenga taifa. Kenya itatimiza wajibu wake kama wanachama wa jumuiya ya kimataifa na kufanya kazi changamoto zinazoikabili dunia.
and in what manner we all now belong, and we're going to work together towards building a united front as a country.
Usalama na amani katika kanda yetu ni mjadala muhimu ambao tunajihusisha nao. Hivyo katika Maziwa Makuu, iwe ni kuhusu pembe ya Afrika, Kenya itashiriki ili kuweza kulinda ujirani wetu na amani, na suala hili liwe jambo la kawaida.
Kenya is going to play its role as a member of the international community, leverage on the strengths we have to work on the challenges that exist in our globe.
Tutafanya kazi pia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na tutazingatia pia mkutano wa mazingira wa COP 27 utakaofanyika Misri mwezi Novemba mwaka huu ili tuweze kukabiliana na changamoto zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Peace and security in our region is a very important discussion that we will so that we can deal with the challenges that come with climate change.
Kenya ni nchi ambayo imeguswa pia na changamoto hizo, hususan hali ya ukame inayokabili nchi hiyo, na hivyo Rais Ruto amesema nchi yake itakuwa mstari wa mbele kupambana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi kwa kushirikiana na nchi nyingine. Wakati Rais wa Kenya akitoa salamu za rambirambi kwa watu wa Uingereza, nchini humo nako maelfu ya waombolezaji wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho kwa Malkia Elizabeth wa pili katika ukumbi wa Westminster mjini London, ambako mwili wake umehifadhiwa kwa ajili ya kuagwa. Usiku kucha waombolezaji wameonekana katika misururu mirefu wakisubiri zamu zao kuweza kumwaga Malkia, kama anavyoelezea mmoja wa waombolezaji hao.
Once you are in Westminster Hall, the hush, the quiet, the peace, then your heart takes over and you know you've come to say thank you and goodbye.
Mara tu ukiwa katika ukumbi wa Westminster, ukimya, utulivu, amani, unapata hisia moyoni na unajua umekuja kusema asante na kwa heri. Ilikuwa wakati wangu na mtawala wangu.
It was my monarch.
Na ndivyo inavyokamilika taarifa yake Halima Nyanza. Isaya Yunge alipewa tuzo ya viongozi vijana na Malkia mnamo mwaka 2018 kwa kazi yake ya kubuni Soma App, programu ya simu inayosaidia vijana kupata maendeleo katika elimu. Raia huyo wa Tanzania aliyesafiri hadi Uingereza kupokea tuzo ya Malkia Elizabeth wa pili alipata fursa adimu ya kushiriki mazungumzo naye. Mwanahabari wa BBC Waziri Hamsin alipata fursa ya kumhoji kuhusu yaliyojiri katika mkutano huo na hayati Malkia Elizabeth wa pili.
Mimi ni mbunifu wa teknolojia na tulikuwa na pamoja na timu yangu tulitengeneza programu ya kusaidia wanafunzi kuweza kupata udhamini wa masomo nje ya nchi. Ilikuwa ni app ya simu Ambayo inasaidia vijana katika Jumuiya ya Madola kupata scholarship. Ni swali ambalo aliniuliza tu kwamba unafanya nini, nikamwelezea ninafanya programu ya wanafunzi ya scholarship, na akasema hongera sana, endelea kufanya unachokifanya.
Wewe mwenyewe unamkumbuka vipi Malkia Elizabeth wa Pili?
Kumbukumbu ni nyingi binafsi. Kwanza ni kumbukumbu za historia ambazo tumekuwa tukizisikia tangu tukiwa shuleni kwamba ni malkia wa Uingereza. Lakini mimi kwa kusikia na kwa kumuona, kwa hiyo na kumbukumbu mbili, mojawapo ni ya kusikia uhusiano kati ya Uingereza na bara la Afrika na nchi yangu, kuanzia habari za ukoloni, kuanzia habari mbalimbali za kutoa misaada, ushirikiano na serikali ya Tanzania. Mimi nilipokutana naye pia nakumbuka kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mcheshi na nilimuona anafurahishwa na vijana. Na pili nilipoongea naye nikaona kwamba ni mtu ambaye anatengeneza mazingira ya kuwainua vijana katika Jumuiya ya Madola waweze kushika hatamu.
Kwa hivyo wewe ulikuwa unakwenda kwa kupokea tuzo ama alikuwa anakutana tu na vijana kutoka Jumuiya ya Madola?
Hapana, tulikuwa tunakwenda kupokea tuzo kwa malkia. Ni tuzo maalum ambao walichagua vijana baadhi, na nilikwenda kupokea tuzo kwake, na wakati napokea tuzo ndio napata nafasi ya kuongea naye sasa kwa kifupi sana kuhusu kazi ninayoifanya, na akanipa hongera.
Hivi pengine una ndoto zozote za kukutana na Mfalme Charles wa tatu?
Ndio, kwa sababu moja, sisi kama vijana umeona sasa hivi Afrika nzima watu wanalia, kuna ambao wanasikitika na msiba wake, wengine wana hasira na historia yetu na Uingereza. Kama kijana tunaendelea kukutana nao kwa sababu ya kutengeneza mbadala mzuri zaidi wa mahusiano yetu kati ya yetu sisi kama Afrika, Tanzania pamoja na Uingereza. Kwa hivyo baadaye huko mbele ya safari tunaweza kukutana kama njia mojawapo ya kuendelea kushawishiana ili kuunda mahusiano yetu yazidi kuwa bora na ambayo yana usawa zaidi wa kijamaa na kushirikiana katika kujenga na kuinua maisha ya watu wetu katika nchi zetu.
Nam ni Isaya Yunge aliyepewa tuzo ya viongozi vijana na Malkia Elizabeth wa Pili mnamo mwaka 2018 katika mazungumzo na mwanahabari wa BBC Waziri Hamsin. Moja kwa moja tunaelekea viwanjani kwake Omari Mkambara.
Na asante sana Martha, na moja kwa moja mimi nianze na kandanda kwa kuangazia michuano ya ligi mabingwa Ulaya kwa michezo ambayo ilipigwa usiku wa kuamkia leo. Manchester City akiwa nyumbani kwenye dimba la Etihad alipata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Borussia Dortmund, na huku nyota wake Erling Haaland akifunga moja ya magoli bora kabisa katika michuano mwaka huu, na hivyo Haaland anafikisha jumla magoli 26 katika michezo 21 ya ligi mabingwa barani Ulaya. Real Madrid wakiwa nyumbani Santiago Bernabeu walichomoza na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya RB Leipzig. Chelsea wakavutwa shati pale darajani Stamford Bridge kwa sare ya goli 1-1 na RB Salzburg. Juventus La Vinci Signora wakiwa nyumbani Allianz Stadium walikubali kichapo cha goli 2-1 kutoka kwa Benfica. Maccabi Haifa wao wakachapwa na Paris Saint-Germain ama PSG kama ambavyo imezoeleka kwa goli 3-1. FC Copenhagen wakaenda suluhu ya bila kufungana na Sevilla. Lakini Rangers wao wakiwa nyumbani Ibrox Stadium waliweza kuchapwa goli 3-0 na Napoli kutoka kule nchini Italia. Shakhtar Donetsk wakatoshana nguvu na Celtic kwa sare ya goli 1-1. Katika dimba la Giuseppe Meazza, AC Milan wao walitakata kwa ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Dynamo Zagreb. Na leo kutakuwa kuna mwendelezo wa michuano ile ya UEFA Europa League ambayo itakuwa ni michuano ya pili kwa ukubwa, na mechi ambazo zinatarajiwa kuwa kubwa leo ni kati ya Midtjylland ambao watakuwa wakicheza na Lazio, FK Qarabag watakuwa wakicheza na Nancy, Feyenoord watakuwa wanashuka dimbani kwa kabili SK Krasnodar, wakati Monaco akicheza na Ferencvaros. Manchester United watakuwa ugenini kwa kabili Sheriff Tiraspol katika mechi ambayo itakuwa ikipigwa huko, lakini ile mechi kati ya Arsenal na PSV ambayo ilikuwa ipigwe siku ya leo imehairishwa na inatarajiwa kuchezwa tarehe 20 ya mwezi huu wa 9. Lakini nikujuze tu katika taarifa za usajili na mambo mengine ambayo yalikuwa yakiendelea, nyota wa klabu ya FC Barcelona Gavi amesaini mkataba mpya utakaomweka kwenye klabu hiyo mpaka 2026, na wakiweka kipengele cha kumuuza lazima mtu atoe euro bilioni 1 ili kuweza kumnasa kinda huyu mwenye miaka 18 ambaye mpaka sasa amecheza mechi 53 na alicheza timu ya Barcelona mara ya kwanza mwaka 2021, na anakuwa ni nyota wa nne wa Barcelona kuweza kusaini mkataba akiwa kijana mdogo tangu alifanya hivyo Pedri, Ansu Fati pamoja na Ferran Torres ambao wao walianza wakiwa wadogo zaidi katika klabu hiyo ya FC Barcelona. Lakini Kwingineko ni kwamba kwenye tetesi sasa za usajili katika kuendelea tu kujiimarisha kuelekea dirisha dogo ambayo itafanyika Januari, Manchester United inaangalia mbadala wa David De Gea na tayari wameanza kumwangalia kwa ukaribu Jan Oblak kutoka kwenye klabu ya Atletico Madrid ili kuweza kuja kuwa mbadala wa David De Gea kwenye klabu hiyo United. Chelsea watakuwa tayari kwenda kule kwenye klabu ya Inter Milan, AC Milan ili kupata kumchukua Paul Maldini ili aweze kuja kuwa sports director wao. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.
Shukran Omar. Habari kuu asubuhi hii. Siku moja baada ya kutawazwa kuwa rais wa Kenya, William Ruto ameelezea ushirikiano wa miaka mingi kati ya Kenya na Malkia wa Uingereza. Rais wa Ukraine Volodymyr